Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari, hawa ni baby mamas wa Diamond, lakini pia bila kumsahau Hamisa Mobetto. Sasa linapokuja kwenye suala la watoto, ni nani anayefanana zaidi na Diamond? Tunaona kwa upande mwingine tunaona NJ Naseeb Junior ndiye anayefanana zaidi na baba yake kuliko watoto wengine wote wa Simba. Na ukimwangalia vizuri Diamond Platnumz wakati kipindi alivyokuwa mdogo na ukiangalia kipindi alivyokuwa mdogo Naseeb Junior, unaona kabisa wanafanana copyright. Sasa kuna issue hapa imeweza kuibuka hii hapa ambapo tunaona Zari anasema kwamba Nillan anafanana zaidi na Diamond, na hii ni kama anajaribu kufupisha mambo na kuweza kumpa credit Nillan over NJ. Yani ni kwamba anajaribu kukataa yale watu wanaozungumza kwamba NJ ndiye amefanana zaidi na Simba, au sio? Yani ni kama anabishana na ukweli, au sio? Labda pengine watu wengine wanasema kwamba Nillan pengine sio mtoto Diamond, lakini wengine wanasema kwamba ni mtoto Diamond, sasa wale team Zari. Sasa tunaona hapa, tunaona picha kwenye Christmas, au sio? Baada ya Christmas kupita, tukaona wakaandika hivi kwamba Diamond ni mtupu. Yani ukimwona Nillan pamoja na Diamond yani ni mtupu, yani ni Diamond ni mtupu. Mmoja kaandika we huyu ni mzuri, au sio? Yani huyu mtoto ni mzuri sana. Mwingine kaandika big boss himself Prince Ni looking more like his father, au sio? Kwamba anafanana zaidi na baba yake mzazi, au sio? Yani anafanana sana. Mwingine kaandika kabisa, mwingine anasema sana, yani huulizi jamani, copyright. Sasa ni kama zile tetesi au rumors ambazo zimekuwa zikitangazwa kila kona kwamba mtoto huyu sio mtoto wa Diamond wa damu, bali ni mtoto wa Ivan Semwanga the Don ambaye alikuwa ni mme wa Zari, au sio? Kwa sababu tunaona Tiffah ni Diamond mtupu, lakini sasa huyu wanasema pia ni mtoto wa Diamond, au sio? Sasa hivi anasema kwamba huwezi kuuliza, yani ni copyright. Mwingine anasema kajizaa haswa mpaka kutembea. Mwingine akaandika sana tu copyright. Mwingine akaandika mambo yote the Prince Nillan Diamond son handsome, kwamba mambo yote hapa ni means kwamba ni Nillan, kwamba yeye ndiye Diamond son, au sio? First son. First son anamaanisha mtoto wa kwanza wa kiume. Anaanza yeye, anafuata Dylan, anafuata Naseeb Junior. Mwingine anasema cuter version of Papa, au sio? Mwingine anasema handsome prince huyo. Mwingine anasema bila chenga haswa, copyright means handsome. Sasa wewe drop comment yako uniambie, je, Nillan pamoja na NJ ni nani ambaye ni zaidi ya mwenzake? Ni nani kafanana zaidi ya na Diamond? Picha nyingine walioiweka waliandika kwamba Diamond Gang nyie dai kajizaa, means kwamba nyie mnaojiita Diamond Gang, au sio? Team Diamond, au sio? Kwamba njooni Diamond amejizaa, manake amefanana mno na mwanae Prince Nillan. Sasa mwingine sema what is wrong with Pastor Tanasha? She has started again. Oh, au sio? Kwamba kimekuwaje tena kwa mchungaji Pastor Tanasha, yani anamuita mchungaji Tanasha, imekuwaje tena? Msema she knows Zari, she need to come TZ must start to speech. Mwingine anasema kwamba she has started preaching. Ameanza kuhubiri. Mwingine anasema anajua Zari anakuja Tanzania ndio maana anaanza kutoa habari. Mwingine anasema hey, if it were you her career went down, she sings from club and pubs. Kwamba anaimba kwenye club pamoja na pub. Mwingine anasema Zari atatoa watu roho. Mwingine anasema is Zari going to Tanzania? We are soon going to forget her. No music. Kwamba tunaenda kumsahau muda si mrefu, hakuna muziki. Mwingine anasema I thought Pastor Donna nowadays she's oh Madonna. What is she after? Kitu gani kingine?
Mwingine akaja hapa kaandika that mouth puts him straight into Tandale, kwamba mdomo peke yake tu unampeleka Nillan kule Tandale. Mwingine kaandika Diamond kusema their logo Diamond one way to Tandale sana, yani lips Diamond, lips Denda. Unajua kipindi cha nyuma Diamond alikuwa anaitwa Lips Denda. Mwingine so handsome baba, now ni is the copyright of Diamond. Huyo NJ nothing only forcing things. Kwamba sasa hivi Nillan ndio copyright ya Diamond. Huyo Nasib Junior nothing only. Hakuna chochote ambacho unaweza ukaforce. Mwingine akasema kwamba Diamond macho straight into Tandale, au sio? Yani macho yake ya Nillan jinsi anavyofanana ni Mtandale mtupu. Unajua Diamond amelelewa kule Tandale. Mwingine kaandika Mondi mtupu, domo kama lote, yani means yani mdomo yeah. Mdomo Diamond pamoja na Nillan huwa unafanana sana. Mwingine akasema karibu mtoto domo kubwa kama Mondi. Karibu Zari, yani Zari kamharibu Nillan. Mwingine akaandika hapa kwamba yeah sana copy no DNA. Kwa zile rumors kuhusiana na mtoto huyu, je, ni mtoto Diamond kweli au ni mtoto wa Ivan, au sio? Tunaona mashabiki wameweza kunyoosha, mashabiki wa Zari na kusema kwamba jinsi inavyofanana mdomo, the way alivyo ni Diamond mtupu. Sasa in fact ni kwamba kwa sababu yuko kwenye mikono ya Zari, na kama nilivyokuambia kwamba hapo awali kwamba Zari pamoja na Diamond sasa hivi wako in love, au sio? Wako in love, lakini kicha ambayo kwamba wako in love, pia tunajuzwa kwamba Zari sasa hivi kamteka Diamond kinguvu, au sio? Kamteka na pia yuko njiani kuja. Kwa hiyo kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Zari anajaribu kupita zile nyayo za Tanasha. Kwa mfano tunaona jinsi Nasib Junior anavyofanana na Diamond, na pia wanasema kwamba ndivyo hivyo hivyo anavyofanana na Nillan. Yaani Nillan jinsi anafanana na Diamond na Nasib Junior ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo no doubt hakuna DNA, hakuna nini, wanafanana ile kinoma. So drop comment yako uniambie, je, mawazo yao na maoni yao ni mitazamo yao, je, ni kweli Nillan unavyomwangalia kwenye hizi picha, je, kweli anafanana na Diamond? Je, atakuwa ni zaidi ya Nasib Junior? Tukutane katika habari ijayo ndani ya Mtoto Media. Hakikisha una subscribe.